Yo, mambo vipi mtazamaji wa Epic TV? Ni muda mwingine tena tumekutana hapa hapa the place to be all the time, ambapo unapata zile exclusive kali kabisa na za kijanja. Leo nipo na Zuwena. Bas, sina hata haja ya kuongea maneno mengi. Mimi naitwa Twitch kutokea Epic TV na imani utaenda kuenjoy sana baada ya kuangalia hii interview, kwa sababu ni mengi sana ambayo tunaenda kuongelea leo na Bibie Zuwena almaarufu Zuwena, jina lake kamili anaitwa Rachel. Zuwena, mambo?
Fresh ni aje?
Mzima?
Niko good kama unavyoniona.
Kama kawa kabisa.
Kama kawa to.
Hivi Zuwena, sasa hivi unajisikia raha mtu akikuita Zuwena, mtu akikuita Rachel? Au kabla kuita Zuwena ulikuwa unajulikana kwa jina gani yani ambalo kila mtu alikuwa anakuita?
Kwa Rachel.
Rachel, ambalo ndio jina lako halisi.
Yes. Ndio jina langu halisi kwenye sanaa natumia hilo pia.
Sasa hivi unajisikiaje, unajisikia raha mtu akikuita Rachel au Zuwena?
Vyote tuko kwa jina langu Rachel, jina langu siwezi kusema vibaya jina langu, lakini watu wengi sasa wanajua kwa jina la Zuwena. Kwa hiyo pia nasikia raha sana, unajua kuwa star
Basi jina lipi ambalo unajisikia raha, Zuwena au Rachel?
sio jisikia raha wapi. Ila fresh niite tu Zuwena, itakuwa mpango mzima.
Zuwena, eh?
Yeah.
Ah, poa. Mimi nataka unipe utofauti wa Zuwena na Rachel.
Rachel ni mtu fulani hivi mstaarabu sana, ana mambo mengi, yani hapendi, yani vurugu zile hapendi. Hata Zuwena pia. Lakini tu watu wakinitafuta kiundani watanipata, ila ni mtu ambaye mstaarabu sana kote kwenye Uzuena, kwenye mimi ni mtu mstaarabu sana sana, napenda amani na kila mtu. Maana hata watu wengi wakikomenti maneno mabaya, mimi tunaombea Mungu awalinde, mara wajua atendalo, ukijua ataacha kuongea vitu vibaya. So Rachel, Zuwena. So ni mtu fulani hivi ambaye amechangamka sasa. Unaona hata mwenyewe kwenye interview, kwenye ile nyimbo. But kila mtu anapenda nione. So hata nimekuambia kwanza na mpango wa kufanya ngoma na Chris Brown Marekani. Kama bosi wangu kaenda Marekani, kafanya ngoma na Chris Brown, sio mtaiona najua. Nadhani ushaona yani vitu vingi.
Tumeona clip tu zile hapo kwenye party moja hivi wana enjoy Diamond na Chris Brown.
Basi yani mtarajie kitu kikubwa kinakuja toka kwa Chris Brown, na hamna hata mtu yoyote ambaye anaweza hii bongo hii kwenda kufanya ngoma na Chris Brown. Wewe ushaona nani anafanya ngoma na Chris Brown?
Ah, ngoja kwanza, uje hapo umenidokezea, umesema kwamba utafanya collab wewe na Chris Brown. Swali ambalo ninalo, the way watu unakuta watu wanapata umaarufu kwenye njia tofauti tofauti, lakini mtu baada ya muda fulani kidogo, baada ya ule umaarufu kumletea watu kujuana nao, ukaribu na watu fulani, anageuka anakuwa mwanamuziki. Zuwena, hii haujaiona hii kujulikana na kila mtu kwa wepesi, lakini kuachana video queen hujaona kuwa mwanamuziki, labda kutoa ngoma zako na vitu kama hivyo, kama Lukamba labda let's say alivyofanya?
Ya hiyo kwenye akili yangu ipo, lakini mimi sana sana nimebase kwenye movie. Ila kwenye akili yangu kufanya muziki ipo, so mimi nafanya mazoezi pia kuimba naimba. Ila sasa napenda kufanya movie. Yes.
So katika kupenda kuimba na unasema unafanya mazoezi, ushakwenda kwa studio labda?
Yeah, pia mimi brother zangu ana studio. Kwa hiyo hiyo kitu ni kidogo tu kwangu, ni vitu vidogo sana. Tunabonga studio kubwa. Kwa hiyo ni mimi tu nikiwa nyimbo yangu najua nyimbo yangu hii hapa, naenda tunafanya nani pale, nikiwa studio na gonga nyimbo yangu fresh.
Kwa mpaka sasa hivi bado, lakini ngoma yote ambayo umerekodi
Bado sijatoa, lakini zipo nyingi
ambazo tayari ushaimba,
ambazo ndio nimeandika, ila bado sija mpaka uende studio baba ndio unanisa ndio ukaziongelea ukaimbe hapo. Ila
lakini ambazo umeziandika nini nyumbani zipo?
ya zipo.
Unaweza ukanishirikisha hata moja wapo labda?
Sasa itakuwa surprise. So nikianza sasa hizi nitachuja, afu nitachuja. Kuna watu wengine wafanyaga video zao, yaani manyimbo yao wanayatoa ma audio kwanza, naenda muda mrefu. Sasa akija kutoa video, nyimbo hata haifai. Nadhani hata wengi unawajua. Kwa nyimbo fulani hivi kwa imeiti sana sana, imeiti sana toka naipenda.
Nyimbo gani?
Baada tu kutoa video, hiyo ni siri yangu. Baada tu kutoa video, nyimbo ilikuwa libovu. Kwa hiyo ya kwangu mimi itakuwa ni surprise.
Basi sawa, kwa ili watu tuwaamini kwamba wamejua kwamba Zuwena huenda akaja na mziki, akaja na ngoma ambazo tayari ameshaziandika. Waimbie ngoma yote, ili mradi tu akipate kile kionjo cha sauti yako. Ngoma yote ambayo labda unaipenda yote, hata ya msanii yote inayojulikana.
Huo ni ufukunyuku. Sasa katika ufukunyuku, hebu tuache kwanza ufukunyuku. Leta mada nyingine mezani tuendelee na kazi baba. Hiyo nyimbo sauti yangu mimi nzuri, unaisikia sauti yangu, unaisikia hapa. Nikiongea sauti yangu kinanda kwanza.
Basi hata imba ile ya Zuwena, nyimbo ya Diamond.
Sijaamka vizuri leo, so niko na stress sana, but meneja yangu hajananilia huyu meneja yangu pale bwana. Ila fresh sio mbaya. Nitaimba siku nyingine.
Sawa, katika hizo ngoma ambazo umetunga kuna hata moja hapo ambayo labda unaona hapa nikimshirikisha Diamond hata Alikiba au Harmonize, umeziona zipo ambazo labda zinawafaa labda?
Yeah, zipo zinafaa pia. Hata Diamond tushakaa tukaongea naye sasa kutoka Arusha. Akasema tu ukiwa wewe mwenyewe tu ukiwa tayari kujipanga, ukiwa fresh, wewe njoo hapa ni nyumbani, Wasafi ni nyumbani muda wote unaweza kaja tukakaa.
Yaani uliongea naye nini ile ulivyotoka Arusha?
Nyimbo kuhusu nyimbo, sio nataka nifanye na mimi nyimbo, nifanye nyimbo na Diamond. Yeah, kwa hiyo haina shida. So
Hiyo nyimbo inazungumzia nini labda kwa juu tu?
ni maisha tu, maisha yetu ya Tanzania, unajua.
Na sio mapenzi.
Mapenzi pia yapo. Unajua Bongo unapenda mapenzi sana. Bila kuweka mapenzi mule ndani, utasikiza wewe na kijiji chako binafsi. Kwa hiyo weke kidogo na mapenzi fulani hivi angalau watu waishi huko.
Kwa hiyo ngoma wewe na Diamond ipo.
Yeah, ipo baba, hiyo tegemea.
Wacha.
Kabisa. Vitu vingi vinakuja.
Hivi Zuwena, baada ya kufanya ngoma na Diamond, na imani maisha mengi yamebadilika. Sasa hivi hata walikuwa wanakuita Rachel, sasa hivi wanakuita Zuwena. Kuna ukaribu gani ambao umeongezeka kwa watu maarufu, namaanisha mastaa?
Lazima hata wewe unaona baadhi ya masta wengine unaona ukaribu umekuwa mkubwa sana. Kwanza ni heshima sana, hata nikienda sehemu hapa wenyewe hapa anza akashobokea niweke bleach bure tu hapa. Hapa saluni anaweza basi sasa mimi nataka nikunyoe sio nini. Yaani kwanza mastaa wengi wamekuwa marafiki zangu. Na wengi nataka kufanya video na mimi. Wengi sana. Yaani nashukuru Mungu kwa hicho.
Wasanii wangapi mpaka sasa hivi washakufuata?
Basi ni wengi.
Kwa haraka haraka hata watatu wataje.
Kama kuna umeona hata nyimbo ya Rukamba.
Wa kwanza,
Rukamba yupo Kayumba,
wa pili,
na mwingine nilikuwa nimeongea naye so Ned Music,
wa tatu.
hiyo kama nyingine Diamond tushaongea naye bwana nataka tufanye kitu.
Nyimbo nyingine ambayo collab. Sasa wewe hii ndio unamshirikisha Diamond au?
Mimi ndo ndamshikisha Diamond. So na yani wengi, so zingine zipo, so nilipigiwa tu simu, kuna mtu alinipigia simu kuna mtu anataka afanye video na wewe. Ila kwa kuwa nilikuwa na mambo mengi. So hata sikumpigia tena simu kwa kuwa nilikuwa na mambo mengi, ratiba zangu zimebana, nikashindwa kutaka kumrudia yule mtu, lakini mtu ambaye tu ni mkubwa, anayefahamika sana Tanzania, so lakini nilikuwa busy. Hata jana alinipigia simu, sasa sikuweza kupokea simu yako, nilikuwa na mambo mengi pia.
Yani kwamba Zuwena sasa hivi ushakuwa uko na mambo mengi, yani busy mpaka baadhi ya kazi zinakuwa zinakupita.
Sana sasa tuta kazi mbili tatu kwa wakati mmoja utashindwa, huwezi. Sasa ndio mwanamke kuna mabwana watatu, lazima atakushinda mmoja.
Kwa siku sasa hivi Zuwena anapokea kazi za kurekodi video vixen kama ngapi kwa siku anapokea?
Mengi matangazo, yani ni nyingi nyingi. Meneja yangu anapokea sana simu.
Kwa siku zinafika hata deal 7.
Kabisa. Kwanza tu ile siku ya kwanza tu ile nyimbo kutoka siku ya kwanza nilipigiwa simu mimi kama 20, zaidi ya 20. Mpaka nikaona kichwa kinaniuma, ilibidi nitoe namba yangu ya huku nikuweka mimi kwenye Instagram. Niweke namba bana, kichwa kitanipasuka kichwa. Nikatoa namba yangu, nikaweka namba ya meneja wangu hapo. Kwa kuwa kilo, yani mambo yalikuwa mengi, kata hii simu ingia nyingine, kata ingia nyingine, ingia nyingine, zote zilikuwa za kazi. Kwa hiyo ni nyingi. Sasa unashindwa hata uende wapi, uende wapi, unaangalia wapi panakuwa sahihi kwako ndio nitulie nifanye kazi nao.
Zuwena sasa hivi bila shilingi ngapi huwezi kufanya naye kazi?
Sasa bila shilingi ngapi, ila kila kitu kama mtu atakuja mezani bwana nataka nifanye video, nifanye movie, tukae chini tuelewane, mimi nikilizia na yeye akilizia tufanye tu kazi.
Ndio, lakini unajua kuna zile bei ambazo da hii mimi bwana hii hapana. Yaani bei ya shilingi ngapi huwezi kufanya? Chini ya shilingi ngapi huwezi kufanya?
Mtu aje kwa kama kufanya video. Kwa chini yani akiniambia nina laki mbili kwa kweli ni dharau, sitafanya. Hiyo ni dharau, laki tano laki ngapi hizo ni dharau. Mtu apande kidogo tufanye kitu kizuri kinachoeleweka. Kwa kama hivyo kwa Diamond, unafanya kwa moyo wenu wa kupenda, moyo wenu mzuri. Huwezi kuharibu kazi ya mtu. Sasa ikiwa hela ndogo utafanya kwa uvivu, utaharibu kazi yake. So kwa hiyo ajipange, fanye kazi. Kama mfanya kazi na mtu mkubwa juu, hasa nyewe wa chini, yaani mjipate kwanza. So tukae vizuri, tuongee, tuelewane, tufanye kazi.
Ukiachana na kazi ya Diamond ambayo ilikuingizia milioni 17 kama ulivyosema, kazi gani nyingine ambayo imekuingizia pesa ukiachana na Diamond?
Yeah. Kwa sasa hivi mimi niko chini ya niko kwenye mkataba na watu. So naingiza pesa kia nifanye kazi, nisifanye kazi, mimi naingiza hela. Naomba uelewe hilo kwanza.
Shilingi ngapi?
Hiyo sasa hiyo shilingi ngapi wewe nataka nikugaie ndugu yangu? Ila kifupi tu naingiza pesa mimi kila mwisho wa mwezi napokea hela yangu, nikifanya kazi napokea hela yangu. Kwa hiyo hicho kitu yani si mshtuke, yani siumii moyo hata mtu akija kwangu tena na hela ndogo usifanye kazi ya kijinga kwa sasa hizi. Shapigwa simu ufanye kazi huko sio na hela ndogo ndogo movie.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Hata 50,000 tu kwa sini moja, maana mtu kwa sini moja inakuwa ni 70,000 hadi laki.
Lakini mtu anataka kupa 50,000, pa kulala penyewe ni pa ovyo kwa kweli jamani, watanisamee sana. Mtu akitaka kufanya kazi na mimi, sio kama labda nadharau sehemu, mazingira na mazingira. Hata kipindi kile mimi niko chini huku, walikuwa kujaga wasanii wakubwa wanaotoka wanawaheshimu sana. Hata pa kulala watawazingatia. Kwa hiyo mimi naambia tu pa kulala azingatie sehemu ya kulala. Hela yangu utakayomwambia nipatie, kama hamna hela atakayonipa basi tu anisamee, sitafanya kazi tena za chini, underground za chini sitafanya hizo kazi. Ila mtu ajipange kufanya mimi kazi muda wote, nipo tu, simu yangu iko hewani, meneja yangu akimpigia tutaongea kufanya kazi. Lakini kuanzia 50,000 kushuka chini hapo atanisamee.
Lawama zimekuwa nyingi sana kwamba siku hizi unaringa, haupatikani kwa wakati, pesa kwa sababu ushafanya kitu na Diamond umeonekana, nasikia hata pesa dau limepanda sana yani.
Hapana, mimi siringi, mimi baki Recho kama Recho ni ule ule, sijabadilika chochote wala siringi. Au unajua maneno tu binadamu wana maneno mengi. So labda mtu anaweza akapiga simu labda uko busy una shoot au kama hivyo kwenye kipindi kama hapa mtu anapiga simu nitapokea simu hapa. Kwa hivyo mimi siringi tu, nipo vile vile, ni mawazo mafupi. So piga simu hata asubuhi mimi nitapokea simu yako. Kwa sijapokea sasa piga simu baadaye. Kwa mimi siringi kwa kweli, niko vile vile, ni mtu ambaye nampenda Mungu, sitaki unafiki katika hii dunia. Ma dunia tunapitaga, hatuishi dunia milele.
Nasikia ex wako alikutafuta sana baada ya kuachia ngoma na kazi yako wewe na Diamond. Ilikuwaje?
Hiyo ni kawaida. Sio unajua kama kuna hela lazima mtu akutafute. Kwa hiyo kawaida mimi kutafuta bali mtu anaweza kurudi, lakini mimi so mtu nikishachana naye sirudigi nyuma. Sasa kwa sasa sitaki mapenzi, naangalia pesa sana, tufanye kazi ya kihalali. Ila suni tu mtamuona mtu wangu ambaye ndio sasa ndio niko naye. La Aziz nyonga mkaliaini, so mtamuona, nadhani mshamuona.
Neno moja kwa ex.
Achana, tusiongelee mambo ya ex. So tuongee mambo yanakuja kwa sasa.
Kwa siku unapokea DM ngapi za kutongozwa kwenye DM yako, kwenye Instagram yako, Zuwena?
Ni nyingi. Kuna mwingine yuko alimbe yuko Marekani huko, Uingereza. Nataka nioe. Kama sasa kuolewa kwa sasa ndio kwanza nimejipata. Tena kuolewa tena nikawekwe ndani. Kama baba yeye. So sikujibu chochote, nikachana naye, kaona tu ni mzee mpuuzi, maana ni mbaba mmoja hivi. Ziko nyingi nyingi.
Unahisi kweli alikuwa anahitaji kuoa?
Wengine ni washubwada tu wa ovyo tu, wanataka kuoa wapi? Kwa hiyo mkono umekuwa una jina ndio nataka kuoa. Sasa mimi mkubwa na akili na akili najitambua, najua hapa hamna kitu. Nataka tuwakuchezee mwisho wa siku mwachane hivyo.
Hamna star yoyote ambaye amejitokeza kutaka kuwa na Zuwena kwenye mahusiano. Maana nasikia wewe ukawapiga vibuti.
Kwa kuwa unajua mambo ya kutembea tembea na huyu na mimi nina mtu wangu, so but ni star pia. Ni star. Kwa hiyo wengine tu baba ni marafiki tu. Yes, ila sijui nikwambie kitu gani labda utanielewa.
Mpenzi wako ambaye sasa hivi upo naye ulikutana naye wapi?
Nilikutana naye, nilikuwa nimeenda kushuti, but ndio ukakutana naye.
Video ya Diamond ile?
Yeah.
Zuwena.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo video ya Zuwena imekupa hadi mchumba kuachana na umaarufu.
Yaani imenipa vitu vingi, sio mchumba tu, vitu vingi sana imenipa. Imenipa vitu vingi sana.
Ndio ulikutana naye mara ya kwanza.
Ya, kwa mara ya kwanza kukutana naye huko, so tukaongea, kama hata sijawa star, lakini so mtu alielewa swaga nini. Fresh tunaishi, nadhani nimemuona ni kijana ambaye anaimba kwanza, yuko vizuri. Alafu anachana mwanangu, anaimba hip hop.
Unahisi wewe mpenzi wako amekupendea nini katika mwili wako?
Alinipendea vile nilivyo.
Kitu unachohisi wewe hicho ndo amechanganyikiwa nacho kabisa.
Ukarimu wangu, vile tunavyoongea,
Kutoka kwenye mwili wako?
mahaba.
Mahaba.
Yeah.
Wewe nini ambacho unapenda kutoka kwake?
Napenda toka kwake, ana muonekano mzuri. Ni mwanaume ambaye anajitambua. Alafu kingine mimi napenda mwanaume anaimba hip hop.
Naimba hip hop.
Anachana yani.
Wala wanaobana pua.
Wabana pua siwataki man.
Unasema?
Siwataki wabana pua nini sasa?
Hivi unavutiwa na mwanaume wale ambao wenye six pack au wale wenye vitambi wenye pesa nyingi wale?
Kitambi inategemea kitambi gani? Lakini wewe na pesa pia. Kama kitambi fresh, maybe tu anakuwa na yani yuko na ni mkarimu, mcha Mungu, ana hofu, sio mtu wa kurukaruka kwenda maklabu huku na huku. Hata kama ni msanii, akienda sehemu fulani awe na sababu ya kwenda sehemu fulani. Lakini ndio hicho nimempendea yeye, hata mtu wangu, boy wangu yuko vizuri, ni mtu ambaye yuko smart sana. Yaani ana kuongea ongea sana kama mwanaume anaimba taarabu.
Ila nakaa kwa pozi.
Huenda kwa muonekano wako Zuwena watu wanakuchukulia huenda Zuwena bwana sio mtu labda wa imani. Hebu tufungue kwa upande huo. Unamwamini vipi Mungu na kanisani mara kwa mwisho kwenda ilikuwa lini?
Jumapili hii jana tu nimeenda kanisani.
Wewe Zuwena.
Naamini Mungu sana katika maisha yangu sana sana. Kila kitu ninachofanya namuomba Mungu kwanza, ndio nafanya kitu changu ninachotaka kufanya. Mungu kwanza katika maisha yangu.
Mfano ukipewa mafuta ya Mwamposa yale unaweza ukatumia yale kama kwa imani.
Inategemea naweza katumia. Lakini mimi nasali kanisa ambalo tutumie hata mafuta kwa Mwamposa. Lakini kila mtu na imani yake, unajua Kitu na imani mwingine anaweza akachukua hata akaambiwa aende kwenye mti pale akaabudu, mambo yake atafanikiwa anaenda. Ila mimi na imani na Mwamposa pia. Mwamposa ni mtu ambaye anahudumia watu wengi na wanapona. Kwa hiyo hicho kitu mimi na imani nacho. Yeah.
La mwisho tumalizie kabla sijakuacha hapa. Za chini chini kabisa nimesikia Zuwena kwamba kuna pesa hizi ambazo umeziingiza upo katika kuzikusanya kusanya bwana, uende Turki kufanya surgery.
Ah, no, siwezi kufanya kitu cha kipumbavu namna hiyo. Siwezi kumkosea Mungu. Mungu aliyeniumba hivi, nitabaki kwa hivi tu. Of course.
Wewe unamchukuliaje yule msichana au mwanamke ambaye amefanya mambo yake kwa kutumia plastic surgery?
Siwezi kumtoa kwa vyovyote vile, maana yeye sikaona vile atakuwa vizuri, atapendeza zaidi. Kwa hiyo siwezi kusema vibaya kwake. Kila mtu na vile moyo unataka kufanya kitu gani. Hata wewe umenyoa hivyo nywele, mtu anasema kwani umenyoa hivyo nywele? Si umependa? Basi naye akajisikia kapenda, kwenye moyo kapenda. Kwa hiyo unaachana naye tu. Yakimtokea kumtokea basi atajua kwa mbele kwa mbele. Kuna mwingine alifanya surgery huko, yuko ni Nigeria, nakumbuka Nigeria. Alikufa ni mwaka kama mwaka jana nasikia alifia huko. Kwa hiyo mimi nawashauri tu, vile Mungu amekuumba, rizika na vile ulivyo. Kama unataka kuwa mashape nini, fanya mazoezi tu unakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi siwashauri kwenda kufanya hiyo surgery, si kwenda si wapi. Mimi sina hata hilo wazo la kwenda huko. Hata niwe na hela vipi?
Hata uwe star vipi? Bwana Zuwena bwana, kalio lako dogo dogo sana inabidi ukaliongezee hilo. Ushakuwa star hapo, ushajipata zaidi hapo kama Wolper fulani woya hiyo.
Yaani kama baby wangu anapenda hivi ya nini sasa?
Kwamba baby anapenda.
Hivyo kwa nini niwe na matako makubwa atanisaidia nini? Au wewe ndio makubwa anawaingizia kitu gani, kipato au? Kwa hiyo mimi sioni yani kama vitu vya muhimu sana. Vile Mungu ameniumba, nashukuru Mungu ameniumba hivi.
Hebu mshauri yule msichana mdogo ambaye huenda hajaelewa kitu ambacho wewe kuna elimu unayo juu ya plastic surgery. Mwambie hata hajafanya, labda huenda anatamani kufanya. Mpe kama ushauri tu.
Mimi napenda tu kuambia vile vitu wasifanye hiyo plastic surgery sio inaitwa. Vitu havina maana. Unaona tu unaweka michuma ile wanakuchongoa chongonoa vile. Mwisho wa siku bado unapata madhara. Kuna watu wengine, wadada wengine wanatembea barabarani, sasa ushaona. Utakuta kwingine mnene, kwingine amebonyea. Anakuwa kama bonde la ufa. Kwa hiyo tunaomba tu wasifanye mambo kama ya kipumbavu. Ni upuuzi. Kuna mtu mwingine yuko amejaa, kwingine amebonyea. Anakuwa kama kachongwa. Sasa hii ni nini, ndio lake ni nini? Kuna wengine sio wajipata, lakini wengine wengi wanakuwa wanatoka nje ya mchezo, sio wanakuwa vibaya, wanakuwa wapendezi kwanza.
Kuna nani ambaye wewe unamjua amefanya plastic surgery kwa muonekano wake kidogo umeona yeye huyu kidogo apendeza?
Wapo wengine.
Kama unayemjua mastaa.
Achana nao kwa majina, ndani hata unajua wengi, lakini sio wamependeza wako vizuri, lakini wengine ni baadaye ni madhara. Ila kwa mastaa sijajua sijui ni nani, lakini baadhi wengine pata sio mastaa, wapo ambao hufanya hivyo.
Hivi ukutana zile comment kwenye page yako kwamba da Zuwena unajua anajichubua nini, zile zinakukata kiasi gani zile?
Hazinikati hata kidogo, hazinishtui. Unaona kama mambuzi tu ambao hawana hata senti ya kula kwanza. Unajua watu ambao hawana kazi ya kufanya wa kuongea mambo ya watu. Kama naye anataka aje nimkopeshe mtaji wa kwenda kukanunua mafuta apake au afanye nini chochote anachotaka. Ila mimi hazinishtui wala wanishtui hata kidogo kwa kweli. Yes.
Unaweza ukampa mtu elimu gani labda mtu amuelewe, mtu labda ambaye anajichubua au anatumia mkorogo?
Mimi sina elimu ya kumpa mtu yote. Kama mtu anataka elimu, jamani, elimu mimi sina kwa kweli kumpa mtu elimu. Sijui hata nikwambie kitu gani, sijui. Ila mimi ninachowaambia tu kifupi, maana watu wengi wanakomenti, oh, si wewe anajichubua, si fanya nini? Sasa kama anajichubua, wao hawana hela. Unajua mtu anakia mtu ajichubua, mimi kujichubua sitaki kujichubua. Lakini hapo hana hela. Akiwa na hela huyo aliongea hivyo. Mtoto kabadilika, mwezi tukabadilika amekuwa mweupe. Wewe unataka kujichubua, mbona umekuwa mweupe ghafla vipi? Hata kujibu majibu ya maana hana. Basi ni hivyo tu, mtu anakosa tu pesa. So mimi sina mambo mengi sana kuongea zaidi ya hiyo mada.
Zuwena wewe unajichubua?
Mimi sijichubui, nichubue mimi singekuwa gani yani gome la mti au singetoka damu kujichubua.
Sasa umepata pesa kama ulivyosema.
Mimi napaka mafuta mazuri, sijichubui baba.
Mafuta yako unapaka shilingi ngapi?
Si gharama sana. Ni 500,000 tu napaka mafuta yangu. Haina gharama.
Ndo anakufanya uonekane hivyo.
Yes.
Jamani, mnaosema Zuwena anajichubua, anatumia mafuta ya shilingi 500,000 ndo anamfanya awe na muonekano huo. Kwa hiyo kwenye comment zenu kule mnaopita sijui anajichubua sijui vitu gani. Sio vizuri bwana, sio fresh. Mimi niko na Zuwena leo, jina kamili kabisa naitwa Rachel, na mengi ambayo ameweza kuzungumza bwana, ana collab na Diamond ameniambia hapa, na atajipambana pambana kiasi mzigo atafanya na Chris Brown kama Diamond kaweza bosi wake. Itashindikana vipi? Hivi bado ukaribu sasa hivi na Diamond baada ya kufanya kazi ukoje?
Uko vizuri. Mimi pale nyumbani muda wote nikaenda Wasafi, nikaenda muda wote naingia.
Mara mwisho kuwasiliana naye kwenye simu ilikuwa lini?
Next week.
Last week. Kwa kizungu huyo.
Last week? Jamani sikilizeni bwana. Last week nasema next week. Bwana Kiingereza kimezidi sana jamani. So but yes.
Bwana, mlikuwa mliongea kuhusiana na nini labda?
Sasa hiyo ni private issue. So nadhani mengi tuliongea mengi, so mtaona kwenye nyimbo, mtaona. Relax baba, mbona haraka?
Hivi sometime ukiwa na shida kabisa ile hivi unaweza ukamcheki Diamond akakusaidia?
Diamond kashanipa dili kubwa sana. So kila siku mimi naingiza pesa baba.
Ukiachana na ile video ambayo tunaiona.
Kwa na ile video tunampa mnaiona.
Tugusie basi hata juu juu.
Sasa kwa nini kesa niwe namsumbua tena? Kasha kuonyesha njia sasa, babako kasha kuzaa, kakuonyesha njia, kakusomesha, mpata kazi. Bado tunasema baba, sina hela ya nani ya nguo. Utampigia simu babako? Utampigia mara moja moja sana, lakini sio kila siku utampigia simu. Ndio kama hivyo mimi kwa Diamond.
Kwa kumalizia, kitu ambacho watu mashabiki hawakijui kutoka kwa Zuwena au Rachel.
Ambacho hakijui kutoka kwangu ni vingi sana. So kuna watu wengine wanajuaga sana. Yaani mambo hawajui, mimi sipendi sana ugomvi na mtu, sipendi ugomvi na mtu. Hicho kitu sikipendi sana, na umbea ule sipendi sana kitu kama hicho. Napenda kuishi na amani na kila mtu. So mbona wananichukia, wananiongelea vibaya? Mimi tu nawapenda, nazidi kuwaombea Mungu, Mungu afungue ufahamu wao, wapate akili kwenye vichwa vyao, so wafanye kazi, so wasiogelee mtu kwa ubaya ambao mtu hata wafikirie hata wajadili. Ila nawapenda mashabiki zangu wote nawapenda sana, Tanzania nawapenda. So hadi nchi za Kenya, so wananipiga simu sana.
Hadi Kenya.
Yeah, hapo Kenya si hapo tu Kenya hapo. Kwani Kenya?
Ujongo upo msanii wewe, ungekuwa unafanya show hizo nchi uko unapiga hela zako nyingi sana.
Ya mimi hii ngoma hii ya Simba hii, mimi nikienda sehemu naenda naua na watu wanaota kijiji kinaamka.
Kweli Zuwena uone kwenye uigizaji unajisubirisha sana huko, unajingojesha huko.
Yaani hapa ndio nataka nifanye kitu hapo, naona kama kwenye kuigiza huku kama na ngoja sana. So nataka niende studio ni ngoma nani, kuna ngoma yangu fulani hivyo nipige hiyo feni itatembea sana, so soon tu.
Mimi nakusupport mwanangu. Mimi niko na wewe.
Seriously? Kiingereza?
Sasa unajua tatizo unachonikera, hutupi hata melody, hata nyimbo ya utu basi Alikiba ile iimbe.
Ndivyo ya nini?
Utu Alikiba. Au ngoma yote ambayo unaijua wewe.
Oh my God. So I know.
DRX.
Ngoja nikuimbie hiyo. Ngoja kidogo. Sauti yako sitaka.
Wewe inakaa fresh, wewe imba vyovyote vile.
Nasema pole DIX mwenzako niko salama. Oh, sauti yangu mbaya. Acha na mimi bwana.
Eh bwana, naitwa Zuwena huyo, alikuwa anataka kuimba ngoma ya DRX ya Mbosso, lakini mambo kama alivyokuwa. Mimi naitwa Twitch. Na imani utakuwa umeenjoy sana kupitia exclusive interview hapa tuliopiga na Rachel aka Zuwena. Till next time nikwambie tusisahau kusubscribe na kuwasha kengele ili kuwa kwanza kupata zile notification zetu zote. Hii ni Epic TV, si ya kikawaida.